A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Aya bado zinazungumzia jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili. Aya hii imeturejesha pale pale kwenye kuwafanyia wema wazazi wawili, baada ya huku kukatazwa kuwafanyia ufi na tuliamrishwa kuwainamishia bawa la huruma. Allah anakuja kutuambia wa imma tu'ridanna, ama ikitokea kuwakimbia binadamu. Saa nyingine kukaa na wazazi, wanasema Waswahili kinaga ubaga, inashindikana kutokana na hali ya kimaisha, kwamba inabidi ili uwafanyie wema manake ukatafute. Sasa katika kutafuta, saa nyingine kuna lazimisha mtu kuwakimbia wazazi kwa sababu ya kwenda kutafuta. Sasa ndo wanasema Allah, wa imma tu'ridanna, ama kama itatokea wewe kuwakimbia hawa kwa muda, tu'ridanna anhum, ikitokea kuwakimbia hawa wazazi, ibtighaa rahmatin, kwa kutafuta rehma, kwa maana ya riziki ambazo tarjuha, unataraji kwamba nikienda pahala fulani na kwenda kufanya hichi nitapata kipato kidogo cha kuja kusaidia na wazazi wangu. Tuko pamoja eh? Basi hakuna tatizo, lakini fakul lahum, waambie wao qaulan maisura, waambie maneno mazuri mpaka waridhike kile kitendo cha wewe kuondoka kwenda kutafuta maisha kwa ajili ya kwako mwenyewe pamoja na wao. Wa imma tu'ridanna, kama itatokea kuondoka kuwaacha wazazi, anhum, kutokana na wao, ukaondoka ukawaacha, lakini umeondoka ibtighaa rahmatin, kwa sababu ya kwenda kutafuta rehma. Hapa rehma kwa maana ya riziki. Unaondoka kwenda kutafuta riziki, inabidi umuache mzazi. Ibtighaa rahmatin min rabbika, kwa kwenda kutafuta rehma kwa maana ya riziki kwa Mola wako. Tarjuha, ambazo ulikuwa unataraji kwenda kupata hicho kitu, una mipango kwamba kuna kazi pale, unataraji kwenda kupata chochote, basi si tatizo kuwakimbia kwa muda. Fakul lahum, lakini waambie wao kaulan maisura, maneno mazuri, ili waridhike na wao kwamba mwenetu anaondoka anakwenda kuhangaika kutafuta maisha kwa ajili yetu pia. Tayari nafikiri anasema wa in imtanaati, kama kutazuilika an i'tai haulai, jambo la kuwapa wazazi hawa, tazuilika kwamba wewe huwapi kitu, hujawapa. Kwa nini hujawapa kitu? Liadami wujudi, kwa kule kutokuwepo kile ambacho tu'tihim, cha kuwapa iyahu wao kitu hicho. Muntadhiran, ikawa unataraji ma yaftahu Allahu, kile ambacho atakufungulia Allah bihi, kitu hicho, alaika, kwako, min riziki, katika riziki. Basi fakul lahum qawlan layyina, waambie maneno laini, sahlan, mepesi. Mithlu, mfano, an tad'u lahum, unawaombea dua, bisaati riziki, dua ya kukunjuliwa riziki. Unaambia wazee, ndio naondoka na kwenda kutafuta riziki, inshallah Allah na nyinyi akujalieni hapa maisha inshallah yafunguke, mimi natoka kidogo na kwenda kutafuta. Au taiduhum bil ata, au uwaahidi kwamba nitakuleteeni. In razakaka Allahu malan, ikiwa Allah atakuruzuku mali. Unaambia mimi nasafiri na kwenda kutafuta, maana hapa imeshindikana, mipango migumu kidogo, lakini inshallah nitakuwa na kutumieni Allah akiniruzuku. Na ikawa wafanya hivyo kweli. Lakini wa inimtanaati, kama itazuilika an i'tai haulai, kutokuwapa hawa matumizi. Hawa nani? Wazee yani, eh? Na kwa nini imezuilika? Huwapi? Huwapi kwa sababu liadami wujudi, kwa kutokuwepo makile ambacho tuutihim, cha kuwapa iyahu, kitu hicho huna, ndio umekaa tu mwatizamana na wazee, na hili nalo ngumu, maana ukikaa siku zote wazee nao wana tabia moja. Ndio wazee hatuwezi sema mbaya, lakini si nzuri. Wana tabia, yule ambaye anakaa na wazee basi siku zote huwa si mzuri. Yule anayekaa na wazee basi huwa si mzuri. Yule ambaye hakai na wazee pengine mwezi nzima haja siku moja, siku hiyo akileta na shilingi yake 10,000 basi yeye atakuwa mwema huyo. Wewe ule uko siku zote uko naye pale, wazoa mavi, wapeleka chooni, tupo wewe walisha, wafanyaje? Hii tabia huwepo vile vile. Ndio maana Waswahili wakatoa usemi, sio wanasema ndugu mtambile usimkalile, au sio? Yaani ndugu mtembelee lakini usimkalie. Ukikaa naye pale unakuwa husi mtu, na unaweza ukapata hasira wakati mwingine. Unaona we siku zote upo wahangaika unachokipata, halafu anakuja kuthaminiwa mtoto mwingine, naye ni mtoto wake, lakini pengine yeye mwezi mzima aja siku yake moja, pengine miezi kadhaa yapita hajaja, lakini siku anaokuja, kwa sababu anakuja hapo na shilingi 2,000 3,000, pengine siku ile atakuja na matunda kidogo na machungwa, basi kwa ile siku yake moja awa mwema kuliko wewe siku zote. Sasa na ile kukaliana tena, hasa ikiwa sasa huna cha kutoa ndio zaidi. Kwa hiyo inabidi sasa, ikiwa mambo yamekuwa magumu, cha kutoa hakuna, si kwamba ndio Uislamu utakulazimisha ukae pale pale na wazee, wakati wazee wenyewe si wagonjwa eh? Ama akiwa sasa ni mgonjwa huwezi kumkimbia, maana hawezi kujihudumia, itabidi uwe naye kwa hali yoyote, Allah atakufungulia. Lakini kwamba mwenyewe ajiwezaweza kwenda chooni, anaweza kufanya, basi hapa inabidi sasa we uondoke kwenda kufanya kazi. Sasa ikiwa itatokea hilo kwamba wa in imtanaat an itai haulai, ikiwa itazuilika kutokuwapa hawa wazee, kwamba huna cha kuwapa. Kwa nini? Liadami wujudi, kwa sababu ya kutokuwepo kile ambacho tuutihim, cha kuwapa wao, iyahu, kitu hicho huna, pengine hapo kazi hakuna, lakini muntadhira, ukawa unataraji ma yaftahu Allahu, kile ambacho Allah atakufungulia bihi, kitu hicho, alaika, wewe, min riziki, katika riziki, unataka kwamba labda nikenda pahala fulani nataraji kupata kazi. Tuko pamoja eh? Basi fakul lahum qawlan layyina, waambie wazazi maneno laini kwamba wazee, jamani, mtanisamehe, kuweni radhi na hivi na hivi, inabidi mimi niondoke nikafanye kazi, kwa sababu tumekaliana tu hapa, nashindwa hata matibabu yenu, mkitaka ile panadoli mie mfukoni sina. Sasa tunakaliana, inakuwa inabidi lazima nitoke kidogo. Uambie maneno laini yaliyokuwa sahala mepesi kabisa, siwakazie macho, bwana maisha gani bwana, mimi bwana inabidi wazee niondoke bwana. Maneno laini mepesi. Mithlu, mfano, antad'u lahum, uwaombee dua wao, bisaati riziki, kukunjuliwa riziki. Kwambia bwana, mimi naondoka wazazi, lakini Allah atakukunjulieni, atakuwepesishieni maisha na nyinyi hapa. Alafu au tuiduhum, au uwaahidi bil atai, kwamba nitawapa, in razakaka Allahu malan, iwapo Allah atakuruzuku mali, mimi nakwenda, lakini nitakuwa kama nipo, nitakuwa natuma matumizi huku. Tuko pamoja jamani eh? Uislamu mwepesi sana, haukulazimishi kitu ambacho kuwa hauna uwezo nacho. Halafu anasema Allah, wala taj'al yadaka maghlulatan, usifanye mkono wako ukawa umefungwa ila unukika, shingoni kwako hivi. Hii ni majazi eh? Kinaya si wanaita wenye wao. Usiufanye mkono wako ukawa umefungwa shingoni, wanasema mkono wa buli Waswahili. Yani mkono wako kuweka shingoni, kwa maana kuwa mbakhili, hutoi, husaidii watu. Usifanye mkono wako maghlulatan ila unukika, ukawa umefungwa shingoni kwako, maana ikawa we hutoi, mbakhili. Lakini wala tabsutuha, wala usiukunjue tu mkono huo, kulla albasti, kila mkunjuo, manake ikawa kila ajaye shekhe na shida watoa. Hey, binadamu hao. Fatakuuda maluma, hao hao watakaa pahala watakulaumu tena, makhsura, utakula hasara. Haya maneno yanataallaki na ya nyuma, yani Ukiufanya mkono wako kuwa maghlulatan ila unukika, ukaufanya kuwa umefungwa shingoni, yani kuwa mbakhili hautoi, jawabu lake fatakuuda maluma, utafika pahala kila mmoja atakulaumu, sema yule bwana mkorofi bwana, ndugu yake kasafiri kenda kwake, nauli kashindwa kumpa 500 ya daladala. Utalaumiwa na kila mtu ukiwa mkono wako hautoi. Hii inafungamana na nini? Maluma, eh? Na hii mahsura ni pale wala tabsutuha kulla albasti, usikunjue kunjue kila ajaye wampa. Ukiwa na tabia kila ajaye watoa, fatakuuda mahsura, utafika pahala utakula hasara. Alafu ataanza kukucheka, yule bwana mjinga yule alikuwa anahonga sana yule, kumbe bwana ulikuwa ukitoa kuwasaidia wao. Kwa hiyo kutoa kupo, lakini kwa kiasi, sio kwamba kila ajaye, maana wataambiana bwana yule kuna mjinga kule atoa tu, watapanga foleni, watakuwa wanakuja tu, kila mmoja atakuja na shida yake, wengine wana shida kweli, wengine za kupanga panga tu, alimradi kwa sababu wewe kila ajaye wakunjua mkono, utakula hasara, utafika pahala shekhe huna kitu kwa sababu ya kutoa. Kwa hiyo Uislamu hautaki hivyo. Usiwe mbakhili wala usiwe mtoaji kupitiliza, uwe katikati. Ukiwa mbakhili fatakuuda maluman, utafika pahala utalaumiwa na kila mmoja atakulaumu, jamaa yule usimuone vile, yule mkorofi, hata akukute unakufa yule mia yake hakupi. Utalaumiwa na kila mmoja. Lakini na ukiwa na tabia ya kutoatoa makhsura, utakula hasara. Huko kutoa kuna taratibu yake, lazima uangalie. Wala taj'al yadaka, usiufanye mkono wako maghlulatan, ukawa umefungwa ila unukika, kwenye shingo yako, kwa maana kuwa mbakhili, usiwe mbakhili. Wala tabsutuha, wala usiukunjue tu, kwa maana usitoetoe tu, kulla albasti, kila aina ya kutoa, kila jambo hapo kahitajika nini umetoa hapa a fatakuuda maluman, ukiwa mbakhili utafika pahala utakuwa ni mwenye kulaumiwa na kila mtu kwa ubakhili wako. Lakini na ukiwa na tabia kutoa toa sana kupitiliza, makhsura, utakula hasara, alafu utalaumu Uislamu, bwana umeniamrisha kutoa. Hujui Uislamu tatizo lenyewe. Uislamu huwezi kuulaumu pahala, haulaumiki, kila kitu kwa kiasi. Wala tamsiku yadaka, usizuie mkono wake anil infaki, kutoa toa, ukawa hutoi wewe au usizuie. Wala tasrifu, lakini usifanye fujo fil infaki, katika kutoa, kama unatoa tu. Fatasira maluma, utafika pahala utakuwa ni mwenye kulaumiwa. Yalumu kannasu, watakulaumu watu, ala bakhlika, kwa ule ubakhili wako. In amsakta yadaka, kama utauzuia mkono wako anil infaki, kuto kutoa, kila mmoja atakulaumu kwa ubakhili wako. Munqati'an anil infaqi, tena utakuwa wewe ni mwenye kukatika kutoa kabisa. Unawezekana ukafika pala usiwe na cha kutoa kabisa. Kwa nini? Liisrafika, kwa sababu ya kule kufanya fujo kwako kutoa. Falam tajid ma tunfiquhu, hautokipata tena cha kutoa, si watoa toa kila wakati wewe. Kwa hiyo ukizuia utafika pahala watu watakulaumu kwa kuzuia kwako. Lakini na ukiwa na tabia kukunjua kunjua, fa munqati'a anil infaq, utafika pahala utaacha kutoa. Kwa nini utaacha kutoa? Liisrafika, kwa sababu ya kule israfu yako ya kutoa. Falam tajidu ma tanfikuhu, hautokipata cha kutoa kwa sababu kushatoa toa kila kitu. Wala tumsiku yadaka, usizuie mkono wako anil infaki, kuto kutoa. Wala tasrifu fil infaki, wala usifanye fujo katika kutoa. Fatasiru maluman, ukizuia mkono wako utafika pahala utakuwa ni mwenye kulaumiwa. Yalumuka nnasu, watakulaumu wewe watu. Kwa nini? Ala bakhlika, juu ya ubakhili wako. In amsakta yadaka, kama utazuia mkono wako anil infaki, kutokutoa. Lakini na ukitoa toa utafika pahala munqatia, utakatisha anil infaki, kule kutoa. Kwa nini? Liisrafika, kwa sababu ya israfu yako ya kutoa. Falam tajidu ma tanfiquhu, hautopata tena cha kutoa, maana kushatoa toa ushafilisika, ndio maksura. Inna rabbaka, hakika mola wako, yabsutu rizqa, hukunjua riziki, liman yasha, Humkunjulia amtakaye, wa yaqdiru, na mwingine humkadiria tu, anampa huyu buku ya mtosha, apewa buku buku. Tuko pamoja? Innahu, hakika yeye Allah, kana biibadihi khabiran, amekuwa kwa waja wake ana habari zote, basiran, na anaona kila jambo. Inna rabbaka, hakika Mola wako Muhammadi, yabsutu rizqa, anamkunjulia riziki, liman yasha, kwa anayemtaka. Na kule nyuma tuliona kwamba kukunjuliwa riziki si dalili ya kwamba wewe wapendeza kwa Allah, la, wala kule kunyimwa si dalili ya kwamba wewe haupendezi kwa Allah, sio hivyo. Kwa hiyo humkunjulia riziki amtakaye, wayaqdiru, na mwingine humkadiria, mwingine hamkadiria anampa tu, mwingine wayaqdiru anamkadiria, leo kakupa, kesho kakukosesha kidogo, ndio hivyo hivyo. Innahu, hakika yeye Allah, kana amekuwa biibadihi, kwa waja wake, khabiran, ana habari ya kila jambo, lakini basira, ni mwenye kuona kila kitu. Inna rabbaka, hakika Mola wako, yuwassi'u rizqa, anakunjua riski, ala man yashau, kwa anayemtaka, wayudhiquhu, na anambania, ala man yasha, kwa amtakaye. Na yote haya yanafanyika lihikmatin baligha, kwa hikma ya hali ya juu. Yule aliyekunjuliwa kakunjuliwa, kuna hikma maalumu ya kukunjuliwa, na yule aliyebaniwa basi kabaniwa kwa hikma maalumu ambayo inapelekea abaniwe. Wala usikasirike kubaniwa. Ukikuta we mambo kidogo yanakwenda vurugu vurugu, manake ndio kheri yako. Kuna hikma, Allah anajua kwamba wewe na mimi engetupa hawe, unafikiri mimi Allah anipe naja darasani tena hapa? Mtamtafuta kuja kusomesha hapa, si ndio? Naja wapi hapa mimi? Lakini kwa sababu sina kazi nipo na niko hapa, si ndio? Lakini wakati wa mesa hizi niko China, naja hapa bwana, napakia makontena huko. Nikitoka China siji huku, pengine napita Hong Kong napakia na mengine, au vipi? Pengine hata nikija Zanzibar naja wiki naondoka, naja kufanya hesabu tu naondoka tena, unatanata miji. Na hivyo hivyo na wewe ungekunjuliwa hukai ukakunja miguu hapo hivyo ulivyoyakunja, ukapakata msafu wa upakata hivyo, hupakati hata siku moja hivyo. Na wewe uko kwenye mishemishe zako na simu lako kubwa, kazi yako ni kuingia simu hii, vipi meli imeondoka huko, itafika lini, mzigo utashuka lini, sijui yale makontena yakoje. Uko hivyo tu kila wakati. Tawa muda wa kusoma Qur'an pia huupati, utakuwa na muda wa kusoma meseji tu za mambo yako ya biashara. Kwa hiyo yote yanayofanyika yanafanyika bihikmatin baligha, kwa hikma ya hali ya juu. Wewe mwalimu unaosomesha madarasa, kuna hikma, wasomesha kwa sababu hujapewa pesa. Sheikh Haji, ungepewa pesa hukai hapa. Na mwingine yoyote huwezi ukaka wakaaje kwanza. Kwa hiyo Allah kule kumpa mtu na kumbania mtu si alama ya kwamba wewe umekunjuliwa ndio wapendwa sana, kwamba wewe ni mwema sana, wala si alama kwamba wewe maisha yamekuwa magumu kidogo ukaona ndio mimi labda ndio ile rabbi ahanan, Allah mi hanpendi. Hapana, hiyo sio dalili. Na kile alichokupangia Allah ndicho kinachokufaa wewe na mimi. Ridhika tu na maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbaka yuwassi'u rizqa ala man yasha, hakika Mola wako anamkunjulia riziki anayemtaka, wa yudhayiquhu, na anambania, ala man yashau, anayemtaka mwenyewe. Tena yote hayo lihikmatin baligha, kwa hikma ya hali ya juu. Innahu, hakika yeye Allah, kana biibadihi, amekuwa kwa waja wake, khabiran basira, ana habari nao na anawaona. La yakhfa alaihi, hapafichikani kwake, minhum, kutokana na waja wake, shay'un, chochote. Fayasrifu amruhu fihim bima yasha, kwa hiyo fayasrifu, anayaendesha Allah amruhu, mambo yake, fihim, kwa waja wake, bima yashau, anayaendesha kwa vile atakavyo mwenyewe, hafundishi vya kuendesha. Inna rabbaka, hakika Mola wako, yuwasi'u rizqa ala man yasha, Anamkunjulia riziki yule amtakaye, wayudhayikuhu, na humbania mwingine, ala man yashau, kwa yule anayemtaka, lihikmatin baligha, kwa sababu ya hikma ya hali ya juu. Innahu kana biibadihi khabira, hakika yeye Allah kwa waja wake alikuwa ni mwenye habari, tena basiran, ni muoni sana. La yakhfa alaihi, hapafichikani kwake, minhum, kutokana na waja wake, shay'un, chochote. Fayasrifu amruhu, anayaendesha mambo yake, fihim, kwao, bima yashau, kwa atakavyo mwenyewe. Wala taktulu auladakum, wala msifikie kuwaua watoto wenu. Kwa nini? Khashyata imlaki, kwa kuogopa ufakiri, njaa. Mimi nawaweza wapi? Ushantosha hawa. Pumbavu mkubwa wewe. Siku moja nilipanda daladala, lakini si hapa, ilikuwa Dar es Salaam. Basi akapanda baada ya mmoja, alipopanda akakutana na mwenzake, inaonekana siku nyingi hawajaonana. Basi wakaulizana, hey, uko wapi? Ushaolewa? Eh, nishaolewa. Una watoto wangapi? Anaambia, ah, mimi nina watoto watano. Yule mzee, hii, anamwambia mimi nina wawili tu, washantosha, wala sitaki tena mtoto. Asema mimi nikipata zaidi nawasomesha vipi kwanza? Si wawezi mie. Weye. Mie nilimuuliza yule dada, nikamuuliza nyie kwenu mko wangapi? Akanambia sijui tuko watano kama hivi. Nikamuuliza wewe wangapi katika kuzaa? Akamwambia mie kama wanne. Nikaambia wazazi wako wangekuwa na akili kama ya kwako usingekuwepo duniani. Na ingekuwa na akili kwamba wawili ishantosha, wewe unzaliwa wanne ungekuwepo. Na kila mmoja tukiulizana wewe mtoto wangapi, basi utakuta kama si watano wa 10. Halafu yeye anazuia wengine kuja duniani. Anaogopa nini? Njaa. Mie si wawezi, wewe mwenyewe wajiweza? Kwani riski watoa wewe? Ikitokezea mtoto keshaingia, enda mtoa haraka haraka. Kwa sababu nini? Basi tunaambiwa kuna nyota bulusi, nyota kijani, sijui ya mauaji hiyo. Na watu wanahisi kufanya hivi si mauaji, wanahisi kuua ni kumtafuta mtu ukantia jisu la tumbo ndio kuua. Lakini mtu kubeba ujauzito akala madonge au sijui akatia kitu gani, ile ujauzito ukatoka, aona yeye si muuaji. Maana yake aya hii inatuambia usiogope kuzaa kwa sababu ya nini? Ufakiri. Kwamba mie nitawalisha nini? We mwenyewe wala nini? Usiwe wewe mzuia riski za wenzako wanataka kuja duniani eti wewe wawazuia, si jambo zuri. Na ndiyo maana Mtume sallam kila tunapooa, sijui kwa nini zinakuwaje, sijui kwa sababu hatufasiriwi. Unapooa lazima usomewe hutuba, lakini hutuba tasomewa sie wanaume, wanawake hawasomewi. Sijui ndio tatizo. Twasomewa wanaume pale, kabla hujakamatwa mkono unasomewa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Qala Allahu ta'ala ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ni Kiarabu tutakiona mbele eh? Alafu baada hapo thumma inna Allaha nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada ilayhi faqala ta'ala wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Si ndio?
Waqala ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna. Wa qala an-nabiy, hapa nakusudia wankihu alwaluda alwaduda fa inni mubahi bikum al-umam au fa inni mukathirun bikum. Tumesema oweni watoto wadogo wazazi muzae, kwani mimi natakuja kujifaharisha kwenu nyinyi kwa manabii wengine kwamba mimi umma wangu mkubwa. Twasomewa hii hadithi, lakini tukishaingia kwenye ndoa wawili washatosha. Lakini Mtume asema amri fankihu alwaduda alwaluda, oweni wale watoto wadogo wazazi mzae. Huyu mwingine akwambia mimi shachoka vyangu roho. Wewe wachoka roho, wachoka roho, wachoka kuzaa, hataki tena kuzaa. Hii ni mbinu ya makafiri ambayo wanatuletea sisi ili tuwe wachache, wazidi kututawala, wazidi kututawala. Na tumeitikia, na wanafanya kila mbinu kutufanya sisi tusizae sana. Nifahamike, nikisema kuzaa sana sio kuzaa pacha za nje. Tuelewane, mnaelewana hapo eh? Maana wengine wazafahamu kwamba yule ustadhi bana ana nini yule? Anaamrisha bwana watu wazae wasiachishe. Sijasema wasiachishe. Waachishe, lakini wazae sana kwa wale wenye uwezo wa nini? Wa kuzaa. Usiwaue watoto kwa sababu ya kuogopa njaa, kuogopa ufakiri. Wala taktulu auladakum, ni haramu usifanye. Musiue watoto wenu khashiyata imlaki, kwa kuogopa ufakiri au kuogopa njaa, maisha magumu. Maisha magumu ndio nini? Sisi tumezaliwa wazee wetu wana vibanda vya mgongo, vibanda vya mgongo tu wamejenga, wamewezeka tope, tumewezeka tope, wamekandika tope juu makuti, si ndio? Chumba kimoja na kiukumbi, mlango wa kumbesa, wengine hata kumbesa hawajui nini, wa makuti. Frame zake nini? Fito au mwanzi ndio frame yake, kufuli kamba. Na wametuzaa tele, wala hawajafa. Na ndio maana tupo. Mimi ukiniuliza mie wangapi, shehe, mie wa mwingi, wa nambari nyingi sana. Sie kwetu tuko 20. Mwashika vichwa. Halafu hawa wazee wa sasa hawawapendi watoto wao. Mimi nilimwambia yule mama siku hiyo, nilimwambia we mama, wajiona una akili lakini huna akili. Wajiona kwamba kuzaa wawili ndio wawapenda, lakini nakwambia huwapendi watoto wako. Na hii namwambia kila yule anayesema mie watatu shantosha au mmoja shantosha, humpendi mtoto wako. Ndio maana humpendi kivipi? Sawa, wewe utafika pahala Allah akikupa maisha marefu utazeeka, si ndio? Na tumekuta huku nyuma amri za watoto kuwalea nani? Wazee. Sasa wewe hukutaka kumpa mwenzake kuja kumsaidia nini? Ulezi. Wewe ukishazeeka sasa, huyu mmoja aje akulee wewe, na yeye ana wa kwake alee. Sinafahamika? Wewe kushazeeka, baba mtu pengine na mama mtu wazee, mtoto wenyewe mliomzaa ni nini? Mmoja ndio mlifunga nyota kijani. Sasa na yeye keshazaa wa kwake, pengine naye awe na akili kama hiyo ya kwako, naye watoto wawili wamtosha. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo na yeye ana mke wake na watoto wake wawili wanamuangalia yeye hawa. Na nyie wazee, yeye aangalie. Ana nyumba ngapi Yesu? Yuko peke yake. Halafu ukiuma we mzee umelazwa hospitali, yeye ndo aje akae na wewe hospitali, halafu sijui atakwenda tafutaje pesa ya kuja kukuletea dawa. Shida eh? Ukifika mwezi wahitaji matumizi, yuko peke yake.
We ukiumwa unahitajika 100,000, yuko ye umehitajika matibabu 200,000, watoto unao 20. Bei gani hiyo? 5,000 tu eh? Naona maisha yalikuwa marahisi haya. Wanaitana tu tena, wanakuwa na ujabari saa nyingine hata kwenda kukopa. Wanakopa kwanza, wanatekeleza, alafu wanaitana, bwana we mzee, kumetokezea hili na hili, tumetumia hapa 200,000, tumechukua hapo dukani, kila mmoja alete jerojero hapa. Zikipigwa jerojero mambo yamekwisha. Peke yako watoa peke yako, wazitolea wapi hizo? Ndio umempenda huyu, umemuonea. Halafu akija kijinyonga huyu kwa maisha magumu, maana huku ana yake, halafu wazee wenyewe walikuwa na uwezo wa kuleta wengine, akawa na wasaidizi, hawakufanya hivyo kwa upumbavu wao. Wengine wajinyonga, maisha gani haya? Kuna mmoja alimpiga kibao mzazi wake, si kwamba nabariki hilo, lakini alimtia kibao mzazi wake. Mzazi mpumbavu mpumbavu. Huyo mzazi alijaliwa kipindi kile kulikuwa kuna shirika wanaita Bizanji, wengine hawalikumbuki. Wafanyakazi waliofanya Bizanji wote walikuwa wana pesa kipindi kile, hakuna masikini masikini, si kwa sababu ya wizi ulikuwa mwingi, Allahu aalam. Mpaka lile shirika serikali wakaliua kwa sababu ya wizi mwingi ulikuwa ukifanyika, ulikuwa hakuna masikini. Sasa huyo baba mtu alikuwa akifanya kazi Bizanji, maana alikuwa na pesa kweli kweli. Halafu alikuweko Unguja hii, pesa kachezea, lakini yeye hakununua nyumba wala hakujenga. Halafu shirika lilipokufa wale watu wamfukarika wale, sijui ilikuwaje. Basi yule mzee akafukarika, ana mtoto wake mmoja na yeye. Mtoto wenyewe kazi hana, ana mke kaolewa yeye yule mtoto. Si mwafahamu kaolewa yeye? Kaoa konokono. Si ndo tuwatakao konokono? Mwajua konokono? Mtu anakwambia anataka mtu mke mwenye nyumba, mwenye nyumba yake sikoa. Ndio naita ataka konokono. Sasa huyo mtoto huyo yeye kapata bahati kaoa konokono mwenye nyumba yake. Tuko pamoja eh? Halafu mzee wake keshakuwa hali si nzuri, kabidi amlea yeye, kwa hiyo amehifadhiwa pamoja na mkewe. Unaona balaa? Halafu mke wenyewe akafika pahala akawa ana maneno maneno mengi ya kusimbulia simbulia. Yule mtoto akawa kichwa cha muuma. Halafu baba hukaa baadhi ya wakati akikaa na mwanawe amuhadithia. Mbia baba, kipindi hicho nilikuwa mshahara wangu nilikuwa na mshahara mkubwa, halafu nyumba ilikuwa zimeishia Mikunguni pale. Pale Mikunguni pale nyumba ilikuwa unapata sijui shilingi 200 wapata nyumba. Amuuliza, sasa wewe baba ulikuwa wapokea bei gani? Akamwambia sijui mimi nilikuwa na Sheikh alimtandika kibao kizito. Kaambia mjinga mkubwa, mimi nasumbuliwa na mwanamke kwa sababu ya mimi na wewe. We pesa ulipata, halafu ulishindwa kutafuta nyumba, unakuja kunasema eti kulikuwa na nyumba rahisi, we pesa wapata, nyumba ziliishia Mikunguni. Sasa faida yake nini? Tia kibao kizuri. Si kwamba yafaa jamani hii eh? Lakini kuna wazee, samahanini wazee, wapo ambao akili zao saa nyingine zinakuwa ziko kama hivyo. Sasa na wewe na mimi tumekuwa wazee, tuna hizo akili za kuwaziba watoto wasije kwa sababu waogopa njaa, wakati wewe mwenyewe umezaliwa wa 10 kama si wa 8 kama si wa 6. Sema mimi nawaweza wapi, washatosha hawa hawa. Huo sio Uislamu. Uislamu, ikiwa Allah akupa uwezo wa kuzaa, basi zaa, ila tu zaa kwa utaratibu mzuri. Wewe humpige mzee kama huyo? Maana mtoto alikaa kaona mimi ninaposumbuliwa maisha na we baba twatukanwa pamoja, halafu we ulikuwa na uwezo, basi hata nyumba ilikushinda, tungekuwa hatusumbuliwi hivi leo. Khashyata imlaki eh? Tazama Allah alikuwa fundi wa kusema, anasema nahnu narzuquhu, sisi tunawaruzuku hao watoto, wa iyyakum, nyie mmekuwa maatufu eh? Kawataja watoto kwanza, wazee wao wamekuwa maatufu ala aulad, kuonyesha kwamba nyie hizo riziki zenu nyie mwazipata kwa sababu hawa watoto, alafu mwawaua. Hakusema kwamba nahnu narzukukum wa iyyahum, Kasema nahnu narzukuhum, sisi twawaruzuku hao watoto kwanza, halafu wa iyyakum, na nyinyi. We huna uwezo wa kujitia riziki, unajifanya tu jabari kwamba mimi siwezi kuwalisha. Huwete mwenyewe huwezi kujilisha, ni Allah mwenyewe. Twayaogopa tu maisha, alafu maisha ala sio mazito. Ukisema unaniangalia kwa jicho baya, twayafanya wenyewe tu, wallahi alazim. Twataka anasa tu saa nyingine, lakini ukitaka kujua kwamba maisha sio mazito, we mwenyewe unacho hicho kipimo. Tupo eh? Yatokezea siku wewe ukipata 2000 kwenye pirika zako, mwala, uongo kweli? Kuna siku siku hizi bwana magumu, wapata buku mbili mbili, katika umehangaika kote mpata buku mbili, lakini mtakula nyumbani. La ajabu, na siku unaopata 20,000 pia mwala yote. Mwanifahamu? Bado. Yaani siku ambazo riski zinabana. Tupo eh? Pengine upate 5,000 tu, basi 5,000 hiyo kutafanyika mipango nyumbani, kutaliwa. Sivyo? Lakini la kushangaza 5,000 imetosha eh? Siku mambo yakifunguka ukipata 20,000 20, basi watumie 20,000 yote yesha. Au yanazidi pale. Kilichozidisha ni nini sasa? Naam? Allah kaleta eh? Kwa Allah akileta haidhuru kesho tena uhangaike au vipi? Sasa tatizo sawa, ikiwa Allah akasema utumie lakini hakusema israfu. Tumepita huko nyuma eh? Msifanye nini? Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina, tunakuwa ni wabadhirifu tu. Mwingine apokea kwa mwezi 300,000 kwa mfano, mwezi mzima yeye kazi yake apokea 300,000. Basi kwa sababu ya sijui niseme akili, sijui niseme ndio nini, au sijui ndio hiyo Allah yupo, tupo eh? Basi ile siku akizipokea ile, kama ni yeye kama ni shemegi nyumbani, basi watataka wale kuku siku zote mpaka ziishe. Na ukisema hamna, sema pesa umepokea jana nimeziona. Tupo sawa, nimepokea jana, lakini nilichokipokea jana ni 300,000 na ndo mpokeacho. Kama ni 300,000 ni sawasawa na kusema kila siku mimi napokea 10,000, si ndio? Kwa hiyo kama napokea 10,000, na maana matumizi yetu yasizidi ngapi? Yasizidi 10, bali yasifike 10. Yakifika 10 maisha yatawashinda. Kwa sababu matumizi si kula tu, kuna kuumwa, si ndio? Kuna watoto sijui wataka kwenda shule, sijui wataka fiza chuoni, si ndio? Kwa hiyo nasema ukisema wewe ila yote hii 10 hii, utafika pahala utashindwa. Maana yake kabla tarehe ya kupokea haijafika, huna tena, mnaanza kukamatana na hamuelewani. Ule pia utaitwa ni ubadhirifu. Pia unaitwa nini? Ubadhirifu. Ubadhirifu na tu 8,000 basi. Ubadhirifu si ndio kipato chake? La yukallifu Allahu nafsa illa usaha, kipato chako ule. Wanasema Waswahili, sijui ng'ombe anakula kwa kamba yake, kamba yako ndo hiyo, urefu wa kamba yake, sijui urefu wa kamba yako ndo hiyo, imerefuka sana, we ni 10 kwa siku kwa mfano. Sasa ukitaka we upate uchizi na pressure kabla haijafika siku ya kupata pressure, tumia zote hizi. Alafu siku unakuta kitoto kinakohoa ndani, alafu unaambia babake ndio amsikia huyo akohoa. Watakaitolea wapi hiyo? Wala taktulu auladakum, musiwaue wenenu bwana, khashyata imlaki, kwa kuogopa ufakiri. Nahnu narzukuhum, sisi ndiyo towaruzuku wao watoto, wa iyyakum, na nyinyi. Inna qatlahum, hakika kuwaua watoto kwa sababu ya njaa, kana khitan kabira, limekuwa ni kosa kubwa sana, maana ni kosa la mauaji, dhulma hiyo. Inna qatlahum, hakika kuwaua watoto, kana khitan kabira, limekuwa ni kosa kubwa. Wala taktulu auladakum, msiwaue wenenu, khaufan min alfaqri, kwa kuhofia ufakiri, mustakbilan, ambao unaokuja.
Idha anfaqtum, pale ambapo mukitoa alaihi matumizi kwa ajili ya watoto, kwamba ufakiri mbele nitafukarika, usifanye hivyo. Nahnu natakaffalu birizqihim, sisi ndio tunabeba dhamana ya riziki zao. Wanatakaffalu birizqikum, na pia tunabeba dhamana ya riziki zenu antum nyinyi. Inna qatlahum kana ithman kabira, hakika kuwaua ni kosa kubwa sana, dhambi kubwa sana. Idh, kwa sababu la dhamban lahum, hawana kosa, kosa lao nini wao mpaka unawaua? Wala sababu, wala hakuna sababu yastaujibu qatlahum, ambayo inawajibisha kuwaua wao, hakuna sababu nini? Mwingine sababu aogopa aibu, sema he, juzi juzi nimefanyaje? Nimejifungua mtoto hajafika miaka miwili, ndo kwanza na mmoja na nusu, nishabeba mwingine. Nikitoka huko wenzangu wataanza kunicheka, he, we vipi we, si ndio? We huachishi. Basi yale ya mkera aona bora afanyeje, akakitoe. Kosa kubwa hilo. Wala takrabu zina, wala msikaribie zina jamani. Innahu, hakika zina, kana fahisha, zina ni chafu, ni kosa baya chafu sana. Wasaa sabila, na ni njia mbaya sana ya zinaa jamani. Na kwetu zinaa imezagaa. Zinaa sasa hivi ni biashara. Nikupeni takwimu kama nyie hamna. Takwimu ya Zanzibari, wanawake wanaojiuza, manake hao washakuwa makroniki eh? Wale ukiacha wale wa kuchepuka chepuka mara moja, wanaojiuza idadi yao katika nchi yetu ya Zanzibar 5554. Narudia, 5554. Hao ndio kroniki wanajiuza. Ukipita we njoo hapa, halafu nyewe mwapiga kelele maisha magumu. Yatakuwa magumu kweli kweli, kwa sababu zina yurithul fakra. Zimekuwa nje nje. Zinaa zamani zilikuwa fukweni, sasa ziko mitaani humu. Kuna majumba tu wakodisha humu, mwanakodisha watu, kazi yao kuuza nini, kufanya nini? Biashara za ngono. Ukenda pale mkoani pale, sio mkoani Pemba eh? Si mwapajua mkoani, mkoa ndio huo huo. Siku hizi nasikia paitwa Lango la Motoni. Nasikia siku hizi paitwa nini? Lango la Motoni. Ndio hapa uchafu mtupu unaofanyika. We ukenda mida kama hizi pale, shekhe, mtihani shekhe. Pale ukenda unalipa, unamchukua dada tupo eh? Halafu unachukua taxi. Unachukua nini? Taxi. Unalipa taxi, mnaingia ndani ya taxi. Taxi inapiga moto, inatembea mjini, we mwafanya kazi zenu. Hiyo iko mwendoni, wanazunguruka zunguruka, mkimaliza basi Lango la Motoni. Wala takrabu zina, msikurubie zina. Innahu, hakika zina, kana fahisha, ni uchafu mkubwa sana. Kwa nini Allah anasema uchafu? Ni uchafu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alivolieka tendo la jimai kwamba kuna kuingizana spam. Tuko pamoja? Spamu wakiwa wanaingia tofauti tofauti ambao hawajazoeleka, basi kunaleta madhara makubwa sana. Lakini pili, zinaa ni njia wasaa sabila, ni njia mbaya sana inayopatikana ya kizazi, kwamba wapatikana watoto hawana nasabu, hawana nasabu. Wakiwa hawana nasabu, manake hapo tarajia kupatikana watu waliokuwa watasababisha maafa tu basi, ukatili na kila aina ya ubaya utafanyika. Nchi yetu au visiwa vyetu jamani, zinaa yani kedekede.
Na si kwa bahati mbaya, hii inafanywa kwa nini? Makusudi, kwa ajili ya kuharibu hivi visiwa. Sasa sie tukae huku tuswali, Allahu akbar, tupo mazali twaswali, alafu twabeba misafu tuja tukisoma, twasubiri pepo tu. Wewe subiri pepo punda labda.